Panga, unatakiwa kusema ukweli ndugu yangu. Ninakusihi sana kwa sababu kitakachokuja kukutokea kama utanidanganya au kujaribu kuleta ujanja ujanja wote na kuonea huruma sana. Mimi sio mtu mzuri. Nimetokea tu kukuelewa kama kijana ambaye sitaki upate matatizo. Haya, niambie ukweli kabla sijaondoka na korodani zako.
Afande Gondwe, mimi sina hatia afande. Hakuna ambacho nakijua, nikwambie tu kweli. Hata mkiendelea kunishikilia sijui chochote kile na sintaweza kuonyesha ushirikiano wowote. Mimi sio jambazi afande. Sijawahi kuvamia wala kuiba sehemu yoyote.
Oh, kumbe umeamua kuwa mjeuri na kuwa mkaidi, si ndivyo? Basi nitakuonyesha ni namna gani unatakiwa utii sheria bila shuruti.
Afande unanumiza afande, basi afande nasema ukweli. Oya afande naumia, naumia afande nasema ukweli basi afande wangu. Basi afande nasema. Hey.
Unasikia huko mwanangu mwenyewe msela wangu mwana wakabananishwa huko. Kaingia chumba cha sindano. We unaleta ukurumbe mbele ya jeshi la polisi. Nimemwambia ukiingia huko utasema huko hakuna cha babe huko. Kaingia katulizwa huko, nakwambia kuna prize inabinwa kwenye kengele mbilizi. He, maumivu unayosikia mwenye mbona unaita mama wa kijijini, unaamua tu useme ukweli wakuachie, manake huyu jamaa hana huruma huyo ujue. Hapo washambinya kunako kwenye kijiji kwenye kengele mbili wametia prize wanaume. We naye vipi, mbona kama unaniangalia kwa kunitisha? Vipi?
Oya we, acha kushobokea dundo, utapigwa pala. Unaongea na nani? Unaongea na nani? Kila mtu amjui mwenzake mikosho mikali mdogo wangu. Hauna tafuta bahasha.
Basi kakangu, mimi nikasema watu onge onge, watu tumekaa kimya midomo itanuka kaka. Kwa hiyo kama hutaki shobo, basi sikushoboke. Kumbe hapo unakata gogo. Ndo naanza kusikia sasa hivi poa kama zinasikia harufu ya vitunguu saumu. Kakangu unakulaga nini? Mbona sasa harufu imekuwa kali?
Kipanga, usiku huu hakikisheni kazi inakwenda vizuri kama tulivyokubaliana muda ule wa jioni. Mnavamia nyumba ya Mustafa na mnachukua kila kitu nilichowatuma, isipokuwa msiue mtu. Tunaelewana vizuri, ila vitu nilivyovitaka lazima nivipate.
Usijali boss Chau. Mimi kimsingi namuhofia tu huyu Mkude kwa sababu sio mzoefu kwenye kazi za kuvamia na kuchukua mali. Asije akatuharibia tukaingia kwenye matatizo. Ni vyema tukaenda wenyewe bosi, kwani kuna tatizo gani tukienda tu mimi na vijana wangu? Hakika siamini macho yangu. Ina maana kumbe muda wote nilikuwa ni mjinga ninayejipumbaza. Na Chau ndio adui namba moja kwenye maisha yangu. Sasa nimeshapata ushahidi. Naam, ni lazima nihakikishe huyu Chau anaingia kwenye mikono ya sheria. Lakini manake Chau akifungwa atafungwa akiwa na ujauzito wa mtoto wangu. Hili litakuwa limekaaje? Mbona siamini macho yangu? Ina maana Mwanaisha mke wangu kumbe alikuwa ananisaliti na Mkude. Na hii video amenitumia nani? Hii haikubaliki na haiwezekani. Mwanaisha, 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 unataka niende jela? Nitaua mtu. Huwezi kunisaliti mimi na Mkude. Ni kitu gani ulichokikosa kwangu mke wangu? Yaani kumbe mimi niko upande wako wakati wote na wewe kumbe ni msaliti mkubwa. Shens, Mwanaisha, talaka na wewe inakunukia.
Riko na Masoromonte mwanamke, nina Tuma nguvu za kimiujiza kuweza kuteketeza kifungo kilichofungwa dhidi ya wewe kushika ujauzito, na tumbo lako likawe ni tumbo lenye uzao kutoka sasa. Ninaamuru katika uwezo na nguvu zilizokuwa ndani mwangu kupitia uwezo wako Roho Mtakatifu. Ninaomba hayo kwa jina lako, nikiamini utakwenda kutenda. Pokea.
Amina baba mchungaji, nimepokea.
Mwanamke, kwa maombi hayo, imani yangu ni kwamba muujiza mkubwa utakwenda kufanyika, nawe utakwenda kushika ujauzito na utajifungua watoto wawili mapacha. Ninayaona hayo katika upeo wa kiroho. Ubarikiwe ewe mwanamke.
Mchungaji, unayosema ni ya ukweli? Ikiwa muujiza huu ukitendeka, mchungaji, Mungu ndo atakaye kulipa, sio mimi. Mchungaji, nitakushukuru sana.
Naam, muujiza huu utakwenda kufanyika kwa sababu yako. Ingawaje katika maono bado naiona vita kubwa sana iliyo katika ndoa yako, na unatakiwa kusimama kwelikweli ili tu shetani aweze kupita. Kwa sasa litaibuka jambo jipya. Maono yananionyesha utaibuka mgongano mpya kwenye ndoa yako, nao utakutetemesha vilivyo, lakini mbele ya Mungu hautaanguka.
Sasa leo nimeamini moja kwa moja. Hakika mwanamke si kiumbe cha kuaminika kabisa. Yaani Mwanaisha, kweli kabisa umeniacha mimi nakwenda kutembea na Mkude. Tuseme labda ulifuata mapenzi. Ina maana mimi sikuridhishi au ni malipizi kwa kuwa nilioa wake wawili? Hapana. Mwanaisha, nilitaka nibaki na wewe, mimi na wewe tu katika maisha yetu tuendelee, lakini kwa hili na wewe nakuacha. Ni bora nikabaki kuwa single nisiwe na mwanamke yoyote yule. Nimechoka. Kimsingi ni bora hata ningemwacha Mwanaisha nibaki na Zinduna. Ndiyo, hapa aliyetakiwa kuachika ni Mwanaisha, nilifanya makosa. Na kwa sababu hii nitamtafuta Zinduna, ikiwezekana niongee naye tuyajenge, tubaki vizuri. Haiwezekani, yani hakuna kosa baya kwenye maisha ya ndoa kama la usaliti. Hili ni kosa baya sana.
Vita? Vita juu ya nini mchungaji? Sijakuelewa. Ingali mke mwenzangu ameshaachika, yupo kwao kwa sasa.
Hapana, hii si vita dhidi ya ndoa yako kuhusu wewe na mke mwenzako, bali ni vita dhidi ya ndoa na mwanamke anayedeka na Ibilisi. Mume wako katika maono ninaona akiwa na mwanamke mwingine, na huyu mwanamke anaweza kuja kuvunja na kuharibu kabisa ndoa yako. Ingawaje maono yananionyesha pia yupo Mungu anayekupigania, na katika yote haya utavuka mwanamke, ingawaje haitakuwa kazi rahisi.
Mwanaisha, Mwanaisha, uko wapi? Naomba utoke hapa mara moja na uanze kunipa maelezo yaliyonyooka, la sivyo ufungashe kila kitu chako uondoke. Wewe Mwanaisha, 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 Mwanaisha. Aha, utakuwa umetoka eh? Pumbavu. Yaani wewe mwanamke leo ukirudi huko huko ulipo na kuandikia talaka ya kwanza, ya pili, hadi unafika hapa ishafika ya tatu. Shens.
Hapa sasa nishachoma utambi. Kila kitu nimekiharibu. Hii video niliyokutumia Mustafa naamini itavunja tu ndoa yako na Mwanaisha, na hutakuwa na namna nyingine. Nitahakikisha na kujaza kwenye mkono wangu na kila kitu nikimiliki. Mimi ndio chao. Hatimaye na mimi nautua mzigo wa maskini. Naenda kuwa tajiri mkubwa. Ile ni kamera au macho yangu yanaona vibaya? Sasa pale imewekwa lini? Mbona sijawahi kuiona? Au kutakuwa na mtu ananichunguza? Ni upande gani sasa niliyokosea? Hii kamera lazima itakuwa imewekwa na mtu. Ni nani huyu?